Kwa tulivyomshindilia mtani wetu goli 5, sasa hivi ukikutana na mtu ukionyesha hivi, mtu anajua kabisa wewe umemtaja mchezaji gani. Ukionyesha hivi tunajua ni goli la ngapi, kwa sababu mechi kubwa ndio zinakupelekea wewe kuwa bingwa, lakini mechi kubwa ndio zitakufanya wewe wadau mbalimbali waanze kukuona wewe ni bora, umeelewa? Lakini mechi kubwa, yani taarifa yake inakwenda mbali zaidi, kwamba baadaye watakaporejelea sasa, labda unaenda kukutana na timu ya kutoka nje huko, lazima ataangalia huyu ndani anashindana nani, je, walivyokutana ilikuwaje? Kwa hiyo hii inapelekea pia hata confidence kwa wachezaji. Kuhusu swala la maokoto, maokoto Yanga yatakuja tu kwa sababu Yanga ndio brandi kubwa. Yaani wewe unaenda kutangaza na nani sasa hivi? Sisi tumempiga Simba 5, watu wameleta hela. Yaani ile goli 5 tu tukaanza kubandika mabango. Watu wanaleta hela kwenye yale yale mabango. Mkiweka lile bango la goli 5 na sisi mtuweke jina letu.
Wapate visibility.
Yanga inaingiza mpunga. Kwa hiyo sisi sasa hivi mindset yetu ipo kwenye kibiashara zaidi. Idara ya habari ya Ally Kamwe inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha inaingiza mzigo. Sisi tunafanya kazi kubwa kuingiza mzigo. Kila idara lazima iingize mzigo, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunasema sio tu kumfunga mtani. Sisi chochote tunachokifanya kimefocus kwenye biashara na kimefocus kwenye kuimarisha timu yetu. Hatuwezi kukubali kuona timu yetu, wewe huwezi mtu akaiwekeza bilioni labda 20, alafu timu inaenda kucheza sio na timu gani inapigwa goli nyingi, goli 7, goli 10, nani atakuja kuwekeza? Sababu utakuwa unapata negative comments. Umeelewa? Sasa nani anataka kuzungumziwa kwenye taasisi ambayo inazungumziwa vibaya? Mtu anataka yeye taasisi ikisifiwa na mimi biashara yangu iko mle mle, watu wataiona. Kwa hiyo nao ni msingi mzuri, watu watakiwa wafahamu kwamba hizi mechi kubwa wakati mwingine si vizuri ukakubali kufungwa goli nyingi. Ukipigwa nyingi manake wewe sasa hivi, sasa mimi nikikaa na mtu wa Simba naongea nini? Sitaambia tu wewe tulia, nimekukanda goli 5. Anatulia. Na hata kama tukija kurudiana yeye anakuwa ashakuwa affected kisaikolojia kwamba hawa wana mzaa anaweza kanishona tena goli zingine.
Kulikuwa na kelele nyingi za maswala ya kijadi, maswala ya vitu ambavyo sio vya kisayansi, ushirikina na vitu kama hivyo, na ikaonekana pia hiyo ni moja ya sababu kubwa ambayo huenda labda Simba walipoteza mchezo dhidi yenu.
Mimi kwanza siamini kwamba kuna masuala ya jadi kwenye football. Umeelewa? Manake wajua kuna watu wangeanzisha timu hizi kwa staili hiyo na wangechukua ubingwa kila siku, kwa sababu huko kwenye jadi siamini kama kuna gharama.
Sahihi.
Hauhitaji wanachama, hauhitaji wawekezaji. Wewe kuna mbinu tu unaweza ukatumia ukapata ushindi. Sasa mtu kama Pacome utamkaba kwa staili ipi ya jadi? Huwezi. Si umeelewa? Kwa hiyo kuna wakati lazima tuheshimu efforts za watu walizozifanya. Yanga ikifungwa amsemi imefungwa kwa sababu ya mambo hayo, ila ikishinda mnasema imeshinda kwa sababu. Kwa hiyo ni kutokuwa na uelewa mzuri tu. Yanga ametoka kucheza fainali kubwa kabisa na timu kubwa na ameshinda ugenini. Lakini Yanga huyu huyu mnaosema katoka kuchukua ubingwa wa unbeaten record. Hakuna timu yote iliyomfunga hapa. Sasa hivi vyote vinatokana na nini? Ni ubora na uwekezaji mkubwa uliofanyika kwenye pichi. Wale wachezaji mnavyoona wanajituma vile, wanalipwa kwa wakati, wale hawakopwi. Si umeelewa? Wale wanalipwa vizuri. Lakini hizo timu zingine watu wanakopwa. Kwa mwisho wa siku anaingia uwanjani na stress nyingi. Huku kodi, huku ada, huku watoto hawajala na nini. Lazima utafungwa tu goli nyingi. Kwa hiyo mimi nasema sisi wa Tanzania tuheshimu sana ubora wa timu inapokuwa uwanjani. Mtu anachukua mpira, anaweka kimiani, wewe unaenda kutaja kitu kingine. Wewe umekionaje? Aba tu Yanga alikuwa wangapi kwenye hiyo mechi? Siku hiyo kwenye picha walikuwa walizidi? Hawakuzidi. Kama wachezaji walikuwa wale. Je, hiyo jadi mnayosema inachezaje? Si hatuelewi yani. Basi ianzishwe ligi hiyo.
Ligi
Timu yetu simetoka timu ya taifa. Sasa kwa nini hiyo jadi isiende kucheza huko tukaenda kuchukua na hilo kombe lenye la AFCON?
Sahihi. Sasa nimekuelewa.
Tuheshimu professional.
Kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara au tukizungumzia msimu wa 23-24, Azam wameonekana na compete vizuri pale juu. Simba na wenyewe wamekuwa wanaingia toka na wametoka kufanya usajili wa wachezaji wawili mpaka watatu. Nilikuwa nataka pia kupata rai yako kuhusu msimu huu, nafasi ya Yanga.
Kwamba Yanga ni bingwa, sio tuta.
Je, mtakuwa mabingwa?
Yanga bingwa, Azam mwenyewe kakaa pale ana pressure.
Na kwa nini?
Sasa wewe fikiria timu zote hizo mbili unazosema zikishinda watu hawafurahi.
Na kwa nini?
Kwa nini unajua? Kwa sababu anashinda, unajua Yanga na mechi mbili.
Hajacheza, afu points wametupita labda moja. Sasa akishinda 2.6 ukitoa moja inabaki 5, Yanga si bingwa. Alafu akiangalia kikosi chenyewe, kikosi kipana. Anatoka huyu anaingia huyu. Kibwana Shomari yule pale. Ukimchukua anaenda kucheza vilabu vyote vilivyobaki. Lakini huku anaingia na kutoka. Si umeelewa? Quality ya aina hiyo lazima iwe, yani Mungu huwa adanganyi kwenye mpira. Mwenye ubora ndo achukue ubingwa. Full stop. Hata wao wakati wanachukua ubingwa walikuwa bora. Je, sasa hivi sisi tusichukue ubingwa kwa sababu tuko bora? Haiwezekani. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Engineer Hersi amefanya kazi kubwa kuboresha na kutangaza ligi ya Tanzania. Ifike wakati sasa Yanga achukue ubingwa mpaka pale ambapo kikosi chake kitakuwa dhaifu kitakaposhuka. Lakini kwa sasa hivi huwezi ukaniambia eti nafasi Yanga achukue nafasi ya pili kwenye ligi. Yaani ili nani awe bingwa? Nani ambaye hajamfunga katika hao unaowasema? Unajua kuna kusajili na kukusanya wachezaji. Sisi ndio tumesajili. Yaani unamchukua mchezaji unamleta kwa ajili ya kuongeza kwa sababu unajua namba zake zikoje. Huo ndio usajili. Alafu kuna kurundika wachezaji. Yaani unachukua mchezaji kwa sababu unatafuta. Washawahi kusajili mchezaji kwa sababu mashabiki wamesema wanamtaka mchezaji fulani arudi. Mimi nakuelezeni, kuna mchezaji pale wamemsimamisha. Bila huyo hata nafasi ya tatu hawatashika. Kwa sababu yule ndio alikuwa playmaker. Yule ndio alikuwa muhimili wa timu. Leo hii wamemsimamisha, ndio maana wana struggle. Ela mimi sina ushahidi kama alikula hela, watoe risiti. Au bwana, ili TRA wakate kodi. Lakini mimi sijui, lakini mimi nachoamini kwamba unapoingia uwanjani unaingia na mifumo yako na mbinu zako, mwenzako akikusoma, akikubadilishia gazeti, anakupiga vizuri tu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunarudi pale pale. Wenzetu bado hawana uwezo, hawana jicho la tatu la kujua mchezaji mzuri ni yupi. Lakini vile vile wanasajili kwa miemko, wanasajili kwa kufata upepo. Wachezaji wazuri wapo, lakini wao hawawafuati hao wachezaji wazuri. Na bajeti pia hawana. Hao wachezaji waliowachukua wengi ni wachezaji ambao wanasema ni free agent. Mchezaji hana timu. Kwa mkopo tu, kwenda kwa mkopo timu hazimtaki. Wewe unamchukua huyo ataenda kukupa nini? Ndio maana sasa hivi unakuta hata mashabiki wao timu wameikatia tamaa. Uwanjani hawaendi, chochote kile inakuwa ni lawama. Imebaki tu wanabeti tu, wanabetia Yanga, Yanga akishinda goli nyingi na wao ndo wanapata hela. Si umeelewa? Ndio maana Yanga isipocheza unaona hata sasa hivi ugonjwa wa macho umeingia kwa sababu watu hawaoni vitu vizuri. Lakini I'm sure ligi ikianza au Yanga akicheza hata mechi moja hautaona ugonjwa wa macho, wote unaondoka.